Kuondoka katika sehemu hiyo. Makataa hayo yametolewa na mratibu wa Bonde la Ufa Maalim Mohamed kufuatia mashambulizi na wizi wa mifugo uliosababisha zaidi ya watu 6 kuaga dunia na wengine zaidi ya 15 kujeruhiwa.
Ni wakazi wa eneo la Kainuk wakiandamana kulalamikia ongezeko la ukosefu wa usalama katika barabara ya Lodwar kuelekea Kitale. Wizi wa mifugo ukikithiri katika maeneo ya Lami Nyeusi, Kainuk, KWS hadi Kakong.
Mimi kama Kainuk siendi mahali popote, ninakaa na njaa, ninajaribu kulima shamba yangu, lakini jirani anakuja ananikataza, anachukua mbuzi yangu kwa nyumba, hata watoto wangu waendi shule. Ui, ndio hiyo ndio niko naye.
Mbali na chifu wa Kakong kupigwa risasi siku tatu zilizopita, gari hili la polisi lililokuwa likiendelea na operesheni ya kawaida lilimiminiwa risasi na watu waliokuwa wakichunga mifugo. Matundu haya ni ishara tosha kuwa mambo hapa yalikuwa ya kufa kupona. Askari alipigwa risasi mguuni na kukimbizwa hospitalini.
The spate of banditry has now metamorphosized from cattle rustling to highway robbery, with senseless shooting and killing of travelers to spread fear, pandemonium, and paralyze the use of newly constructed Turkana South Sudan A1 highway.
Mratibu wa Bonde la Ufa Maalim Mohamed akifika Kainuk kutathmini hali. Akihutubia wakazi na maafisa wa usalama kutoka kaunti ya Pokot Magharibi na Turkana, Mohamed anasema ripoti ya ujasusi imebaini kuwa wanaowashambulia watu wanaishi ndani ya mbuga ya KWS.
Jana sasa, baada ya kupiga police officer wetu, umepiga assistant chief. Sasa weka siasa kando, mambo ya usalama ni hii. Wale wameweka boma pale karibu na KWS ile mnaita Kraal. Msimamo wangu na wenzangu hapa, kuna siku 7 ya kutoka pale. Ukuje mahali umetoka. Nimesema siku ngapi? 7.
Wakazi wakishabikia makataa hayo.
Hiyo tunakubaliana nayo, lakini tunaomba ya kwamba wanapoama wakirudi nyumbani, serikali ijaribu kuchunguza ili kwamba kusiwe na bunduki hata moja ambayo inahamia within West Pokot.
Tukasema kwamba wakati wako na shida ya nyasi, shida ya maji, wakuja waombe kwa heshima. Kuna structures ambazo ziko in place. Kwa mfano pasture committee, peace committee. Kama viongozi wao watumie viongozi wao wakuja waongee na viongozi ya Turkana County ili jambo hilo liweze kuongelewa kwa heshima kwa pamoja ili wakule nyasi yao.
Tumesema sector deployment. Kuna sehemu ambayo itakuwa maana GSU, kuna ile ya RDU, kuna ile ya ASTU, kuna OCS wa Kainuk, kuna wenzake. Kwa hivyo tumejipanga vilivyo kuhakikisha kuwa wananchi tena hawatasumbuka katika hiyo barabara. Na nikisikia nafikiria kuna mtu ataenda nyumbani kwa sababu tumekubaliana hiyo mipango, kuna mtu ataenda nyumbani.
Huku vijiji vya Aro, Kadengo na Lotongot vinapotarajiwa kuhama, mratibu wa Bonde la Ufa Maalim Mohamed ameshauriwa kuweza kuwapokonya wale wote wanaomiliki silaha haramu kinyume cha sheria katika kaunti ya Turkana na Pokot Magharibi. Cheboit Emmanuel, Runinga ya Citizen kutoka Kainuk, eneo bunge la Turkana Kusini.